Inapotokea umempoteza mtu unayempenda, basi mtu huyo atageuka kwa kumbukumbu, na kadri siku zinavyozidi kwenda, kumbukumbu hiyo itabadilika na kuwa hazina yenye thamani kubwa kwenye maisha. Na hivi ndiyo hali halisi ambayo jamii ya Watanzania wanaipitia kwa sasa. Imeandaliwa na Raisa Mtitu na kusimuliwa kwako na Mbaruk Khan. Karibu kwenye Maktaba Huru. Usiku wa tarehe 24 majira ya saa 6 dakika 25, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli alitangaza kwamba aliyekuwa rais wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa ametutoka na mauti alimkuta akiwa hospitalini Dar es Salaam alikokuwa amelazwa kwa ajili ya matibabu. Mbali na kuliongoza taifa la Tanzania, historia ya maisha yake inaonyesha pia ameshiriki kuyakomboa baadhi ya mataifa katika kuondokana na maradhi, ujinga pamoja na umasikini. Na ndiyo maana kifo chake kimewagusa viongozi wengi barani Afrika. Na unapoona viongozi wa mataifa kama Kenya, Rwanda na Uganda wote wametangaza siku tatu za maombolezo na kushusha bendera nusu mlingoti, basi ujue kiongozi aliyetutoka anagusa mpaka historia za mataifa yao. Ukirudi kwenye historia ya taifa letu utaona tumempoteza mmoja kati ya viongozi bora kuwahi kutokea, na hii inadhihirishwa na yale mazuri aliyoyafanya. Alifanya mengi yatakayofanya endelee kuandikwa kwenye historia ya Tanzania na bara zima la Afrika, na kumbukumbu ya jina lake na yale aliyoyafanya ni moja kati ya hazina muhimu kwa taifa la Tanzania. Kuna mengi yameandikwa kuhusu historia ya hayati Benjamin William Mkapa na yale aliyofanya, lakini leo tunaenda kuangalia baadhi tu ya maneno aliyowahi kuyazungumza na ni nukuu muhimu ambazo kama ukisikiliza basi utaona ama kwa hakika kumbukumbu ya mzee wetu hayati Benjamin William Mkapa ni hazina kwa taifa zima la Tanzania. Nukuu ya kwanza tutaangalia pale alipohudhuria kongamano la kigoda cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwenye Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Serikali itafanya nini? Serikali itafanya nini? Serikali itafanya nini? Mimi nataka barabara, mimi nataka daraja, mimi nataka shule, mimi nataka. Nani atafanya hayo? Serikali ni nani? Ni kukusanya nguvu zetu. Hakuna anayesema mimi nimekusanya nguvu katika wilaya yangu au katika jimbo langu, nimeweza kukusanya nguvu kiasi hiki, sasa naomba msaada wa serikali au msaada wa serikali ukiwa nchi nzima inisaidie kukamilisha kazi ambayo nimeanza na wananchi wangu. Hotuba.
Kigoda cha Mwalimu Nyerere ni kongamano linalotumika kama uwanja wa kuchokoza mawazo na fikra mbalimbali kuhusu maendeleo na mwenendo mzima wa bara la Afrika. Na aliyekuwa rais wa awamu ya tatu hayati Benjamin Mkapa alisema maneno hayo akiwaasa hasa baadhi ya viongozi kwamba serikali imewafanyia nini na wanapaswa kujiuliza, je, wao wamekusanya nguvu kiasi gani kuisaidia serikali? Nukuu nyingine aliyotoa wakati wa ufunguzi wa jiwe la msingi la ujenzi wa Ikulu Dodoma, na hapa alikuwa anaongea na Jeshi la Kujenga Taifa.
Nataka kutoa shukrani kwa majeshi yetu ya ulinzi na usalama, lakini hasa hasa kwa Jeshi la Kujenga Taifa. Mnadhihirisha chini ya maelekezo ya Dr. Magufuli kwamba nyinyi ni uti wa mgongo wa maendeleo ya Watanzania. Naomba muendelee na uadilifu huo na ukakamavu huo na uzalendo wenu huo. Nawashukuru viongozi wenu, wanazingatia vizuri sana ujenzi wa kada za vijana ambao tu sio watajenga taifa kimaendeleo, lakini vile vile watajenga uwezo wa kulinda nchi yetu katika msingi wa maendeleo, katika msingi wa umoja na katika msingi wa mapinduzi. Hongera sana, asanteni sana. Na Mheshimiwa Rais, narudia tena, mbele kwa mbele, endelea hivyo, asante.
Ni maneno ya faraja kwa Jeshi la Kujenga Taifa, na mpaka sasa tayari wameshafanya mengi yaliyodhihirisha kwamba wao ni uti wa mgongo wa taifa. Lakini pamoja na yote tuliojifunza kutoka kwake, bado mzee Mkapa anatufundisha kuwa na shukrani.
Yangu. Kuna watu wengi sana ambao wamechangia kwa njia moja au nyingine kwenye maisha yangu na uongozi wangu. Nimeona kitabu hiki kitanipa fursa ya kuwashukuru kwa pamoja kwa mchango wao kwenye maisha yangu binafsi, lakini pia kwenye uongozi wangu wa taifa letu. Tatu, kama mnavyofahamu, nimekuwa na bahati ya kufanya kazi na Mwalimu Nyerere kwa karibu na kwa kipindi kirefu sana.
Kwenye ngazi mbalimbali za uongozi. Bahati hii adhimu imekuwa ni mchango mkubwa sana kwenye kunijenga mimi na mitazamo yangu kuhusu masuala mbalimbali binafsi na kiuongozi. Kitabu hiki nimeona kimenipa fursa ya kuelezea kwa mtazamo wangu masuala mbalimbali, hasa kuhusu ukombozi wa bara la Afrika na changamoto za uongozi wa bara hili kama nilivyokuwa nikiziona na kuzielewa wakati nafanya kazi na Mwalimu. Lakini cha muhimu zaidi ni kuwa kwenye kitabu hiki nimeweza kumuelezea Mwalimu kwa mtazamo wangu kama nilivyomjua, na hili limenipa faraja sana. Mheshimiwa Rais, mabibi na mabwana, a future leader could be born with natural leadership traits, yet even divinely bestowed qualities of leadership need nurturing and enhancement to make them relevant to contemporary challenges. Nimenufaika sana kuwa na Mwalimu kama mentor wangu, kama ambavyo wengi wenu mmeweza kunufaika kuwa na watu kama hao kwenye maisha yenu. Ni kutokana na sababu hiyo ndiyo maana kama ambavyo mtaona wakati mnasoma kitabu hiki ambacho kimeelezewa na Profesa hapa Makandala, hata sijui kama kuna atakayetaka kununua tena. Mtakapokuwa mnasoma kitabu hiki pamoja na mambo mengine, mtaona kwamba nimetenga sura nzima kuongelea juu ya Mwalimu Nyerere, kuelezea jinsi nilivyomfahamu, nilivyotafsiri na kuelewa falsafa zake, na kubwa zaidi, nini nilichojifunza kutoka kwake. Nikikumbuka kipindi nafanya kazi na Mwalimu, nilivutiwa sana na kujifunza mengi sana, hasa juu ya umahiri wake kwenye uongozi, leadership skills, maono yake kuhusu masuala mbalimbali kama haki za binadamu, bashasha na ukaribu wake na watu wanaowaongoza, na mapenzi yake kwa nchi yake na bara la Afrika. Mwalimu ametutoka zaidi ya miongo miwili iliyopita, lakini misimamo na falsafa zake bado ni muhimu sana kwenye uongozi wa nyakati za sasa. Nilidhani ni muhimu kuendelea kuzihuisha kupitia maandiko kama haya ili watu wajifunze, hasa kwa wale ambao wana shauku na matamanio ya kuwania nafasi za uongozi, hasa katika kipindi hiki ambacho mawimbi ya utandawazi yamezitatiza sana nchi zetu changa. Nimeelezea imani yangu kuwa fikra za Mwalimu kuhusu uongozi na maendeleo ni hai na ni zawadi adhimu sana, hasa kwa vijana wa bara la Afrika, na nikadhani ni jukumu langu pia kutunza kumbukumbu hizi kwa faida ya vizazi vijavyo. Mheshimiwa Rais, miongoni mwa mada ambazo nimezungumza kwenye kitabu changu ni swala la kujitegemea, kama nilivyojifunza kwenye uzoefu nilioupata. Kujitegemea ni jambo la muhimu sana. Niruhusu Mheshimiwa Rais nikupongeze sana na kwa dhati kabisa kwa juhudi zako Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha kuwa tunajitegemea hasa kwenye kujitafutia maendeleo yetu. Kujitegemea ni muhimu sana kwa heshima yetu kama watu na pia kama nchi. Fikra za kutegemea watu wengine waje kutuletea maendeleo sisi ni fikra mbovu na potofu, na ni lazima tujenge utamaduni wa kukusanya nguvu na juhudi zetu kwenye kujiletea maendeleo yetu, kwani msemo unasema true development is self development. Hii haimaanishi kwamba tusiombe au tusithamini misaada, la hasha.
Ila misaada iombwe kwa ajili ya kuongeza nguvu kwenye juhudi ambazo tumezianza wenyewe. Pale tu tutakapofanya hivi ndio tutaweza kama nchi kutembea kifua mbele kwa kujiamini na pia kujijengea heshima mbele ya jumuiya ya mataifa. Mheshimiwa Rais, mabibi na mabwana, mwishoni nimezungumza kidogo kuhusu maendeleo yangu binafsi na kama kiongozi, na pia nimeelezea kwa mtazamo wangu binafsi na sio kiufundi, from a personal, not a technical or scholarly perspective, baadhi ya matukio ambayo yamekuwa na athari chanya na hasi kwenye maendeleo yetu. Baadhi ya matukio lazima nikiri yalikuwa ni magumu kuyahadithia na kuyaweka kwenye maandishi, lakini sikutaka kuyaacha kwa kuwa naamini kiongozi wa kweli huwa anajengwa na matukio yote hasi na chanya kwenye maisha yake binafsi na hata kwenye maisha yake kama kiongozi wa umma. Kama kiongozi, mara nyingi unajaribu kuangalia uwiano bora wa vipaumbele kulingana na taarifa unazokuwa umepewa kwa wakati ule, ambazo si wananchi wengi wanakuwa nazo. Lakini kama binadamu, wakati mwingine tunafanya makosa. Hivyo basi, vitabu kama hivi vinasaidia kuelezea kwa nini ulifikia maamuzi uliofikia, ili viongozi wa sasa na wale watarajiwa waweze kujifunza navyo. Wengi mliopo hapa ni viongozi wa sasa au watarajiwa. Hivyo ni imani yangu kuwa mtakapokuwa mnasoma kitabu changu, haiyumkini utagundua changamoto ambazo zinafanana kabisa na changamoto mnazokumbana nazo kwenye kutekeleza majukumu yenu. Ni matumaini yangu kuwa kitabu hiki kitaamsha mijadala hasa kuhusu mambo niliyozungumzia humu, kama vile changamoto za uongozi, kujitegemea na kadhalika, lakini pia kuhusu baadhi ya matukio ambayo nimeyahadithia humu kitabuni. Naamini kabisa kuwa nikiangalia nyuma baadhi ya maamuzi na hatua nilizochukua nikiwa kama kiongozi wakati ule, kutokana na taarifa nilizokuwa nazo wakati ule, vinaweza kuangaliwa tofauti kabisa kwa sasa, hasa ukizingatia kuwa mitazamo ya jamii na misimamo inaweza kubadili tafsiri ya maamuzi ya nyuma kutokana na taarifa zilizopatikana sasa. Mijadala kama hii itasaidia kujenga ujasiri wa viongozi wa sasa na wajao kwenye kufanya maamuzi, hasa pale wanapokuwa wameweka maslahi ya taifa mbele. Mheshimiwa Rais, mabibi na mabwana, nimalizie kwa kuelezea imani yangu kuwa kitabu changu hiki kitachangia kuboresha historia ya nchi hii kama nilivyoielezea kwa mtazamo wangu. Aidha, matumaini pia kitachagiza watu wengi zaidi kujenga kujiamini, kutafuta nafasi za uongozi. Namaliza neno langu kama nilivyohitimisha kitabu chenyewe kwa kunukuu mwanafalsafa mahiri Rabbi Harold Kushner. Anasema, "Our souls are not hungry for fame, comfort, wealth, or power. Those rewards create almost as many problems as they solve. Our souls are hungry for meaning, for the sense that we have figured out how to live so that our lives matter. So the world will at least be a little bit different for our having passed through it."
Anatufundisha ya kwamba pamoja na yote tunatakiwa kuwa na nafasi ya kushukuru. Kitu cha mwisho tunachoenda kukitazama leo ni kuhusu somo lake la kujitegemea.
Kujitegemea ni jambo la muhimu sana. Niruhusu Mheshimiwa Rais nikupongeze sana na kwa dhati kabisa kwa juhudi zako Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha kuwa tunajitegemea hasa kwenye kujitafutia maendeleo yetu. Kujitegemea ni muhimu sana kwa heshima yetu, Kama watu na pia kama nchi. Fikra za kutegemea watu wengine waje kutuletea maendeleo sisi ni fikra mbovu na potofu, na ni lazima tujenge utamaduni wa kukusanya nguvu na juhudi zetu kwenye kujiletea maendeleo yetu, kwani msemo unasema true development is self development.
Ni maono aliyoyatoa kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na hata yeye alitaka kama taifa tuhakikishe tunajitegemea. Kujitegemea ni jambo zuri kama taifa, lakini zaidi linaondoa aibu kwa watu. Hayo ni maneno ya aliyekuwa rais mstaafu hayati Benjamin William Mkapa. Ametutoka na atabaki kama kumbukumbu, lakini ukisikiliza maneno yake utaona kumbukumbu ya jina lake na yale yote aliyofanya atabaki kama hazina kwa taifa la Tanzania.